Asubuhi ya leo, naona ni mchana, tutaendelea na somo letu ambalo tulikuwa tumeishia mahali fulani kuhusu utumishi wetu katika nyumba ya Mungu. Katika wiki ile iliyopita kabla ya siku ya Pentecost tulianza somo letu. Somo letu lilionekana kwamba baada ya kuokoka, Mungu akishatuokoa hatuachi hivyo hivyo. Akishatuokoa hatuachi hivyo hivyo. Ni kweli umeokoka, Mungu amekusamea dhambi, lakini Mungu anakuweka katika kanisa. Anakuweka katika kanisa ili uweze kumtumikia. Kwa sababu kama tungeokoka alafu inakuwa basi tunaanza kumshukuru Mungu alafu tukae tuwe tunakuja na kurudi ndani ya nyumba ya Mungu, silo kusudi la Mungu. Mungu anapotuokoa tulifunza kwamba anataka tujitoe ili tuweze kumtumikia. Utumishi wetu uko kwa namna nyingi, lakini utumishi wetu mkubwa ambao anatuitia, anataka kuwaleta wengine kwa Yesu. Yale ambayo tumepokea, yale ambayo Mungu ameweka ndani yetu, tunatakiwa kushirikiana na watu wengine. Na tuliona ametuweka katika kanisa ambayo ni nyumba yake ili tumtolee Mungu dhabihu, ili tuweze kujitoa. Tuliona Mungu anataka tujitoe muda wetu. Jana tuliangalia, mwalimu alifundisha hapa, alizungumza kwamba kila siku tuna masaa 24. Tulifanya hesabu, tuliona tuna muda wa kutosha sana. Ukisema kwamba huna muda, basi huelewi, au kuna mahali fulani unatumia muda wako vibaya. Kwa hiyo Mungu ametupa ili tujitoe katika muda, katika karama na vipawa ambavyo ametupa, nguvu zetu na mali zetu. Kwa hiyo katika somo hilo, utumishi wetu katika nyumba ya Mungu, katika zile wiki iliyopita kabla ya Christmas, Pentecost, tuliona kwamba Mungu anataka tujifunze kuanza kumtolea Mungu katika yale ambayo ametubariki. Tuliona tunamtolea Mungu, tunamrudishia Mungu yale ambayo ametubariki kwayo. Kwa hiyo Mungu ametubariki mambo mengi. Kwa hiyo tunamrudishia Mungu yale ambayo ametubariki. Tuliona kwa njia ya kumtolea Mungu tunamheshimu Mungu na kumcha. Na tunapomtolea tunatambua kuwa vitu vyote tulivyo navyo, kama ni kazi, kama ni biashara, kama chochote tulicho nacho, vyote ni mali yake na vinatoka kwake. Kwa hiyo tuliangalia kanuni za msingi zifuatazo. Tuliona katika kanuni za msingi, tuliona kwamba Mungu ndiye mmiliki wa vitu vyote vyote, kwa sababu vitu vyote vimeumbwa ni mali yake. Kwa hiyo yeye Mungu ni mmiliki wa vitu vyote. Tumeumbwa na yeye, hakuna mtu yeyote mwenye chochote. Ayubu alitambua ukweli huu, alisema, nimetoka tumboni kwa mama yangu sina kitu, na nitakufa sina kitu. Kwa vyote ambavyo tunavyo vimetoka kwake, na yeye ndiye anayetupa. Kwa hiyo hatuna kitu cha kujivunia ambacho tunaweza kusema ni chetu. Kuna bwana mmoja kule Afrika Kusini alikuwa tajiri sana. Alikuwa anasikitika sana wakati anapokufa. Kwa hiyo alikuwa na mali, alikuwa na gari la thamani sana. Akasema lakini nitakapokufa mnizike na hilo gari lake. Kwa hiyo ni ujinga tu, tuko pamoja. Hatuna kitu chochote ambacho tunaweza kujivunia. Kwa hiyo tuliona tunapotoa tunamrudishia Mungu yale aliyotupa. Kwa maneno mengine, vitu vyote ulivyo navyo Si vyako kimsingi. Vitu vyote ulivyo navyo, kama ni nyumba, kama ni mashamba, kama ni watoto, vyote ulivyo navyo ni mali yake, tu pamoja. Ila wewe umekabidhiwa kama wakili tu, kama msimamizi wa vile vitu ambavyo Mungu amefanya nini? Amekupa. Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa kuwa wasimamizi waaminifu katika yale ambayo Mungu ametupa. Kwa hiyo tuliona tunapotoa tunauendeleza ufalme wa Mungu. Tunapotoa tunatoa katika yale Mungu ambayo Mungu ametubariki. Asubuhi ya leo tutakwenda kuangalia mambo manne katika utoaji. Jambo la kwanza tukaloangalia, tutaangalia kwamba utoaji unaomgusa Mungu lazima mtoaji awe na uamsho wa ndani. Hicho ni kipengele cha kwanza. Utoaji unaomgusa Mungu lazima mtoaji awe ana uamsho wa ndani, yaani ameamshwa, amehuishwa ndani yake, kwa sababu utoaji unaanzia ndani. Kipengele cha pili tutaona kuwa utoaji huenda pamoja na moyo ulivyo. Moyo ukiwa kama ulivyo moyo ulivyo, ndivyo utaamua na utoaji wake. Tatu, tutaona kuwa utoaji unafungua mafanikio yako ya kiroho na kimwili. Kwa hiyo tuangalia vipengele hivi vitatu. Hebu tufungue katika Mambo ya Nyakati mlango wa Nyakati ya pili, Nyakati ya kwanza mlango wa 29 mstari wa kwanza mpaka 18. Alafu baadaye tutasoma maandiko mengine. Kisha Mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Selemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake, akali mchanga bado na mororo, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ni ya enzi, si kwa mwanadamu ila kwa Bwana. Ile nyumba alikuwa anajenga si kwa mwanadamu ila ni kwa Bwana Mungu. Basi kwa uwezo wangu, anasema Daudi, nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na kwa shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, miti kwa vitu vya miti, vitu vya shohamu vya kujazia, vitu vya njumu, na vitu vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani ya kila namna, na marimari tele. Nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Zaidi ya hiyo akiba niliyoweka tayari nyumba takatifu, yaani talanta 3,000 za dhahabu. Talanta 3,000 sio mchezo za dhahabu, ni mzigo mkubwa. Anasema nimeweka yaani talanta 3,000 za dhahabu, dhahabu za Ofiri. Ofiri ndio kulikuwa na dhahabu zilizo safi, na talanta 7,000 za fedha iliyosafika za kuzifunikiza kuta za nyumba ya dhahabu. Kwa hiyo vitu vya dhahabu na vya fedha na vitu vya fedha kwa kazi ya kila namna zitakazofanywa kwa mikono ya mafundi. Na nani basi, mstari wa anasema ni nani basi, ule mstari wa 5, ni nani basi ajitoae kwa moyo ili ajiweke wakfu leo kwa Bwana? Ndipo wakuu wa mbari za mababa na wakuu wa makabila za Israeli na maakida wa maelfu wa mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao, nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu Dhahabu talanta 5,000, dakoni 10,000, na fedha talanta 10,000, na shaba talanta 18,000, na chuma talanta 100,000. Na wale walioonekana kuwa na vito vya thamani, unasikia, wale waliokuwa wameonekana kuwa na vito vya thamani wakavitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono wa Yehieli Mgershoni. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu kwa ukamilifu wa moyo, kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu. Kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele za mkutano wote, naye Daudi akasema, uhimidiwe ee Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. Ee Bwana, ukuu ni wako na uweza ni wako na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako ee Bwana, nawe umetukuzwa umkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe utawala juu ya vyote. Na mkononi mwako mna uwezo na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako takatifu. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Kwani sisi ni wageni mbele zako na wasafiri kama walivyokuwa baba zetu wote, ni kama kivuli siku zetu duniani, wala taraji ya kwa hapana. Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tuliyeweka ili tukakujengee nyumba kwa ajili ya jina lako takatifu, yatoka yote mkononi mwako, na yote ni yako wewe. Nami nimejua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu moyo, nawe wapendezwa na unyofu. Nami katika unyofu wa moyo wangu nimeyatoa haya kwa hiari yangu mwenyewe. Nami sasa nimeona kwa furaha watu wako waliopo hapa wakikutolea kwa hiari yao. Ee Bwana Mungu, Ibrahimu na Isaka na Israeli baba zetu, ulilinde jambo hili milele katika fikra za mawazo ya mioyo ya watu wako, ukaiongoze mioyo yao kwako. Ukaiongoze nini? Mioyo yao kwako. Utoaji ni ibada. Tuko pamoja? Kama vile ambavyo huwa unamwabudu Mungu, unanyosha mikono unasema ninakuabudu Bwana, ninakutukuza. Au wakati mwingine unaamua kufunga kwa ajili ya kumwabudu Mungu, kujidhiri mbele za Bwana, kujitoa kwa ajili yake unapomwabudu Bwana. Lakini eneo muhimu ambalo wakati mwingine huwa hatulielewi ni eneo la utoaji. Tunapomtolea Bwana ina maana tunamheshimu. Tunapomtolea Bwana inamaanisha kwamba tunampenda. Wiki iliyopita nilizungumza kwamba watu fulani walitokea katika mlango wa kwanza wa kitabu cha Malaki, walisahau kwa sababu uamsho haukuweko ndani yao, kwa sababu uhusiano wao na Mungu ulipotea. Kwa hiyo utoaji ikawa kama sheria, utoaji ikawa kama kitu cha kulazimishwa. Utoaji kwa sababu waliacha kabisa kuwahudumia makuhani, waliacha kufanya kazi katika nyumba ya Bwana, waliacha nyumba ya Bwana, makuhani wakaondoka huko nao wakaanza kufanya mambo ya kawaida. Lakini kwa sababu watu wa Mungu walikuwa hawana uamsho mioyoni mwao. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, kama hakuna tokeo lolote la kiroho ndani yako, hakuna badiliko lolote katika kiroho, sadaka yako imepotea. Tupo pamoja? Kwa sababu Mungu anataka kwanza moyo wako. Tupo pamoja? Tunapomtolea Mungu hatutoe mchango.
Kwenye harusi tunapochangia watu, hiyo ni michango. Tupo pamoja. Lakini tunapomtolea Mungu tunafanya ibada. Hebu sema tunafanya ibada. Tunapomtolea Mungu tunamwabudu Mungu, tunamheshimu Mungu. Tuliona wale watu walipopoteza hali yao ya kiroho, walipopoteza hali ya uzima wa kiroho, wakaanza kumtolea Mungu vilema, wakaanza kumtolea mifugo ambao ni vipofu, wakaanza kumtolea Mungu vitu vya ovyo ovyo, ng'ombe waliokonda na wanyama waliokonda ndio wakaanza kumtolea Mungu, kwa sababu hawakujua wanamtolea nani. Walifikiri kwamba wanawatolea makuhani. Kwa hiyo wakasema ni makuhani tu, kwa sababu hawakuwa na heshima, kwa sababu hawa makuhani wamewekwa katika nyumba ya Mungu kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu, lakini hawa watu wakawa wamepoteza maana halisi ya kutoa. Kwa hiyo wakanatoa ovyo ovyo. Ndio maana kutoa haipaswi kutoa ovyo ovyo, kwa sababu ni ibada ya kumwabudu Mungu. Sema amen. Tunasoma katika Waebrania 11. Katika Waebrania 11 mlango wa 4. Biblia inasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Kwa hiyo Habili, Mungu alimhesabia kwamba kwa imani alikuwa atoa hivyo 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 ovyo ovyo, kwa sababu alimwamini Mungu. Imani inayozungumzwa hapa, alimpenda Mungu. Haleluya. Alipenda kumtumikia Mungu, alikuwa na furaha na Mungu, alikuwa na amani na Mungu, alimpenda ndani ya moyo wake kwanza. Haleluya. Kwa imani sasa, haleluya, kwa sababu ya pendo ambalo lilikuwa limejengeka ndani yake, kwa hiyo akamtolea Mungu kwa imani na kwa ujasiri. Biblia hapa inazungumza, inasema kwa imani akamtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Ilikuwa nini? Dhabihu iliyo bora, yaani sadaka iliyo bora. Sadaka iliyo bora. Kama hapa ninge sijui na hela hapa kidogo, ndogo ndogo na kubwa, tuwe pamoja. Lakini hapa nazungumza inategemeana na uwezo wako, usitoe zaidi ya kile ambacho huna. Kwa mwingine hii ni bora zaidi, tuwe pamoja, kwa sababu inatolewa kwa moyo mkunjufu na moyo wa kumpenda Mungu. Lakini nataka tulinganishe hapa. Ungesema iko bora iko wapi? Yenye gharama kubwa ipi? Humu ndani zinaingia ngapi hizi? Zinaingia 10. Lakini kuna mwingine uwezo wako ndio hapa. Kwa Mungu anapotoa kiasi kama hiki kwa kujitoa ni bora zaidi. Tupo pamoja. Haleluya. Lakini hapa tulinganishe, tunapozungumza bora, hapa pana fedha mbili, tupo pamoja. Bora zaidi ina thamani, ina heshima, tupo pamoja, sio ya ovyo ovyo, tupo pamoja, au ya kiwango cha chini. Mungu wetu aliyeumba mbingu na nchi, yeye ni tajiri wa vitu vyote, anataka kitu kilicho bora. Kwa maneno mengine, Habili alitoa moyo wake wote, akawa na furaha na Mungu. Kwa hiyo kutoa kwake hakikuwa tatizo, akamtolea Mungu dhabihu iliyo nini? Iliyo bora zaidi. Tupo pamoja. Kwa maneno mengine hapa iliyo bora ni hii hapa, tunaenda pamoja. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inazungumza hapa, inasema akamtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapo amekufa angali akinena. Hapa anasema akazishuhudia, ana maana gani? Yaani akazisemea. Unasikia? Akazisemea, akasema mwanangu hapa amenibariki moyo wangu. Haleluya.
Kumbe utoaji wetu tunapomwabudu Mungu, kumbe Mungu huwa anazisemea yale matoleo tunayotoa. Nataka niondoe ufahamu wako jinsi ambavyo umekuwa ukieleweshwa kuhusu kumtolea Mungu. Inaanza na moyo kwanza. Inaanza na moyo ndani yako. Inaanza kwamba na mimi nataka kwenda kumwabudu Mungu. Kwa hiyo nitakwenda kumwabudu Mungu, sitakwenda na vitu ovyo ovyo. Kwanza ninamwabudu Mungu maisha yangu. Kwa hiyo katika Agano la Kale, ili kuonyesha umemwabudu Mungu, ilikuwa unaenda na dhabihu na sadaka. Jana tuliangalia kwamba sadaka zilikuwa zinawakilisha yale yaliyo ndani ya moyo wako. Kwa hiyo hakuna ibada yoyote katika Agano la Kale ambayo ilitolewa bila kuchinja, tuna pamoja, bila kutoa dhabihu. Kwa hiyo unapotoa dhabihu iliyo bora, Mungu alikuwa anasikia furaha. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaipokea ile sadaka katika Agano la Kale. Kwa hiyo walikuwa wanachinja, wanachinja, wanatoa. Kwa hiyo hakuna ibada katika Agano la Kale ambayo imefanyika bila vitu vinavyoonekana, bila matoleo. Katika Agano Jipya, katika Warumi mlango wa 12 ule mstari wa kwanza anasema kwamba itoeni miili yenu kuwa nini? Kuwa dhabihu takatifu. Ndiyo ibada yenu yenye maana, ndivyo tunavyosoma. Kwa hiyo katika Agano la Kale ni dhabihu iliyokufa ambayo imechinjwa, ni wanyama wao wakichinjwa, Mungu akiangalia damu, lakini anaangalia moyo yule anayetoa, akiangalia damu mtu yule, ibada ile ilikuwa imekamilika. Katika Agano Jipya, kumbe Mungu anasema sisi wenyewe tujitoe, tuwe dhabihu mbele za uso wa Bwana. Yaani sisi wenyewe tufanyike sadaka mbele za uso wa Mungu. Mungu anapenda kutuona sisi wenyewe katika nyumba ya Mungu tumefanyika sadaka. Kwa maneno mengine, jambo kubwa linaloonekana katika maisha ya mtu ameokoka katika Agano Jipya ni yeye mwenyewe anajitoa sadaka. Hili ndio jambo la kwanza, anajitoa kwa Mungu kwamba mimi ni dhabihu. Kama zamani wao walikuwa wanachinja na kutoa wanyama, na Mungu alikuwa anafurahiwa kama Habili. Na maana tunaona hapa Biblia inasema kwamba Mungu alizishuhudia zile dhabihu za Habili, alizishuhudia akafurahia, akasema mtoto huyu anatoa dhabihu zilizo bora, akazishangilia, akasema huyu ananiheshimu. Haleluya. Katika Agano Jipya kitu kinachotangulia kwanza, Biblia inasema kwamba tunatoa maisha yetu. Anasema itoeni nini? Miili yetu, mikono yetu, miguu yetu, vyote tulivyo navyo tunatoa. Anasema ndio ibada takatifu yenye kumpendeza Mungu. Haleluya. Ndiyo ibada takatifu yenye kumpendeza Mungu. Kwa hiyo hebu tuangalie yale nilikuwa nimetaja kabla ya utangulizi. Tunaangalia kipengele kinasema njia bora ya utoaji. Kipengele kinasema njia bora ya utoaji. Utoaji unaomgusa Mungu, lazima mtoaji awe na uamsho wa kiroho ndani yake. Yaani moyo wake umeguswa, anampenda Yesu, anampenda, anapenda kumtumikia Mungu, anapenda kuishi maisha matakatifu, anapenda kuishi maisha ameamka ndani yake, ni mtu wa kuomba, na anapoenda kumtolea Mungu anaomba kitu gani anataka kumtolea Mungu, kwa sababu ndani yake kuna uamsho. Anasema nitoe nini? Waimbaji huwa wanaimba hapa, anasema kwamba zawadi gani mimi nitamtolea Bwana ila roho yangu tu. Ameshindwa huyu. Kwa hiyo huyo kwanza ana uamsho ndani. Nimeona watu wakifunguliwa, watu wakiuona wema wa Bwana, Mungu akiwaamsha katika mioyo yao, utoaji kwao ni rahisi. Wanaanza kuona kwamba kumbe wanahitaji kumwabudu Mungu katika eneo lingine, katika kumtolea Mungu. Nimezungumza hapa, nimesema kwamba utoaji unaanzia mtu aliyeguswa, mtu ambaye moyo wake umebadilika, moyo wake kuna uamsho ndani, ni rahisi sana kumtolea Mungu. Hebu tufungue Katika waraka wa Korinto mlango wa pili. Wakorinto wa pili mlango wa 8. Wakorinto wa pili mlango wa 8, nitasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa kwanza mpaka 5. Anasema hivi: tena ndugu zetu, twawaarifu habari za neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia, maana walikuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi. Wingi wa furaha ya umaskini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia ya kwamba kwa uweza wao na zaidi ya uweza wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwamba kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hawa watu tunaona walikuwa wameokolewa, walikuwa wamejitoa. Ule mstari wa 5 unasema walikuwa wamejitoa, walikuwa wamejitoa kwa Bwana. Ndivyo tunavyosoma. Anasema kwamba walijitoa nafsi zao kwa Bwana. Kwa hiyo yule mtoaji wa kweli, mtoaji ambaye hatoi kwa sheria, pamoja, mtoaji ambaye anaona anapenda kumtumikia Mungu, kwanza amejitoa kwa Bwana. Unaweza kusema kwamba siku hizi kuna mafundisho yanasema toa, toa pamoja. Mtu anaendelea na maisha yake, toa pamoja, yeye hajabadilika jambo lolote. Hizo sadaka ni kama zinapotea tu, kwa sababu hatua ya kwanza ili tuweze kumtolea Mungu lazima tujitoe sana kwa Bwana. Tunapojitoa kwa Bwana, Mungu anatuelekeza vizuri namna ya kumtolea. Matoleo ni ishara ya yale ambayo Mungu amefanya katika maisha yetu. Ndio maana tunapoenda kumtolea Bwana tunatoa kwa furaha. Haleluya. Huwa naifurahi wimbo utapoimbaga mwingine, namtolea Bwana kwa furaha aliyonipa yeye ninamrudishia. Ukiona mtu anatoa amekunjana namna hii, moyo wake unauma, anasema nimelazimishwa tu. Huo sio utoaji, ni kitu kingine, kwa sababu utoaji unatoka kwa yule mtu ambaye ameguswa ndani ya moyo wake. Kwanza amejitoa kwa Bwana, anampenda Mungu, anamtumikia. Nataka nikwambie, sadaka peke yake bila moyo wako ukiwa mbali, sadaka hizo zimepotea. Tuwa pamoja. Umewapa wachungaji wale au watumishi wa Mungu wale, tuwa pamoja. Ni mchango wa kawaida kama mchango wa harusi. Lakini utoaji wa kwanza, hawa Biblia inasema kwamba walijitoa kwa Bwana kwanza. Walianza kwa Bwana ndani yao kwa sababu wanampenda. Haleluya! Kwa sababu wanampenda, ameokoa. Wameona jinsi alivyosamehe dhambi, wameona jinsi alivyoponya magonjwa, wameona jinsi Mungu alivyookoa katika laana, wameona jinsi alivyowasikia maombi, wameuona wema wa Mungu ndani yao. Kwa hiyo utoaji ni matokeo yake kwamba sasa moyo wangu unafurika, napenda kumbariki Bwana kwa yale ambayo amefanya, yale ambayo amenibariki, napenda kumshukuru. Moyo kwanza. Hili kanisa walikuwa hawana fedha, walikuwa ni maskini, tuwa pamoja, lakini utoaji wao ulikuwa, anasema walitoa zaidi ya uwezo wao, tuwa pamoja. Kama kuna mtu alitoa, ametoa leo, lakini anasema na kesho nitatoa. Haleluya! Unajua wakati mwingine kujitoa ni kujinyima. Ukisoma habari za wamishonari, wamama injili imeenda na wamishonari, Walikuwa wamama ambao walikuwa wanasevu vihela vidogo vidogo, wakati mwingine wanajinyima mlo ili aweze kuweka sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu inayoendelea huko. Alijinyima. Kwa hiyo Biblia inasema zaidi ya uwezo wao. Mimi sielewi walitoaje uwezo wao. Ina maana siku nyingine waliacha starehe, unasikia? Waliacha mambo ya kuwafurahisha, wakaacha mambo ambayo yalikuwa ni halali kwao, lakini wakasema kwa ajili ya Bwana tunapenda kumtolea. Kwa nini? Kwa sababu waliguswa kwanza. Haleluya. Tunasoma pale mstari wa 5. Hebu tuangalie mstari wa 5. Tusome wote mstari wa 5 unasema nini? Tusome mstari wote wa 5 unasema nini? Hebu anza tena.
Tena walitenda hili si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana.
Unasikia? Walijitoa. Nataka nikupe siri hii, ndio siri ya utoaji. Asili ya kwanza ya utoaji, lazima uwe umejitoa kwa Bwana kikamilifu. Mimi nikueleze, si rahisi. Kwa mfano hapa unaambiwa utoe milioni 10 tu pamoja, au kiwango kikubwa kinachotisha, kama Mungu hajagusa moyo wako, kama Mungu hajafanya uamsho ndani yako, hilo haliwezekani. Kwa pamoja. Ndio maana watu wamekuwa wagumu. Ukiona watu wanashindwa kutoa, mioyo yao na Bwana ina matatizo. Kwa pamoja. Haleluya. Kwanza mioyo yao haiko sawa sawa na Bwana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Biblia, Paulo anasema hapa, anasema kwamba kwanza hawa watu walikuwa na dhiki nyingi, lakini walikuwa na furaha. Unasikia? Walikuwa na dhiki nyingi, lakini walikuwa na furaha katika Bwana. Anasema kwa nini? Walikuwa na neema. Unasikia? Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Mstari wa 4, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii. Kumbe utoaji ni neema. Kuna neema ya utoaji. Kwa hiyo walikuwa na wasihi akina Paulo, wasihi wanasema sisi tutatoa, anasema washiriki katika ile neema. Haleluya. Kwa hiyo kutoa kuna neema ya Mungu ambayo ipo. Ndio maana unapokuja kutoa hapa, ukitambua ni ibada, unakuja na sadaka yako kwa heshima mbele za uso wa Mungu. Unakwenda kumtolea Mungu kwa heshima kwa yale ambayo Mungu amekubariki. Huanzi kunegotiate kusema sijui. Unasema kwamba mimi nimeamua kutolea Mungu kwa sababu ya yale ambayo Mungu amefanya katika maisha yako. Kwa sababu kumtolea Bwana ni ibada. Anasema furaha yao pale. Ule mstari anasema, ule mstari wa pili, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umasikini wao ulikuwa mwingi, huu uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Walikuwa wanatoa kwa furaha. Angalia jinsi ambavyo huwa unakuja kutoa kumtolea Mungu katika nyumba ya Bwana. Kama nilivyosema, lazima uwepo uamsho ndani yako. Katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 4, tusome pale. Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 15 na 19. Anasema, nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu. Kwa kuwa hata huko Thesaloniki mliletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Mstari wa 17, Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Unaelewa mstari huu? Anasema kwamba si kwamba anafurahia zile sadaka zinazoletwa. Kumbe utoaji sio kile unachokitoa. Mungu huwa haangalii kile unachotoa. Haleluya. Ndio maana hapa Paulo anasema kwamba sio naangalia kile kipawa cha kutoa. Unaweza kumetoa mapesa mengi, lakini anasema kwamba naangalia. Anasema nini Paulo hapa pale? Anasema naangalia. Anasema natamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Anaangalia baraka, haya mazao yanazungumzwa, baraka ambazo zinatokana na huo utoaji. Haleluya! Sio kile kipawa kinachotolewa. Anasema siangalii sadaka unazotoa hapa, lakini naangalia yale mazao, matokeo kwa pamoja, matokeo ya utoaji wako, huo ndio unaoangalia. Ndio anavyozungumza hapa. Anasema ndio naangalia yale mazao ambayo yanatokana na moyo wako wa upendo, moyo wako wa ukarimu, moyo wako wa utoa, moyo wako wa kuhurumia wengine, moyo wako wa kujali. Hayo ndio nayoangalia, kuonyesha kwamba unamwabudu Mungu, kuonyesha kwamba unampenda Mungu, kuonyesha kwamba unamfurahia Mungu. Anasema hayo ndio nayoangalia. Unaona jinsi utoaji unaondoka sasa kuuelewa vizuri? Utoaji ni zaidi ya kile unachotoa. Tuna pamoja? Unanielewa? Utoaji ni zaidi kile unachofanya nini? Baada ya utoaji kuna mazao, kuna matokeo ambayo yapo ya kiroho na ya kimwili ambayo anasema hayo ndio nayaangalia. Anaendelea pale katika kitabu cha Wafilipi anasema hivi, lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Piga mstari maneno yale. Kwa hiyo sadaka, kumbe unapotoa kwa moyo wa ndani, moyo wa kumshangilia, moyo wa kumpenda, bila uchoyo ndani yako, bila kuhesabu, bila kuona kwamba nitapungukiwa, wakati ambapo Mungu amegusa mfuko wako, unaanza kugombana na Mungu. Haleluya! Mungu amesema utoe hiki, wewe unabishana naye. Lakini tunaona hawa wanasema kwamba wanampelekea Paulo, anasema na vitu hivi vyote vimetolewa kwa mkono wa Epafrodito. Anasema kwamba hivi vitu vilivyotolewa mbele za Mungu ni nini? Anasema ni harufu ya manukato, ni sadaka yenye kibali impendezayo. Kumbe tunaweza kutoa hata mamilioni, lakini kama mioyo yetu haiko sawa sawa, ni sadaka inakuwa kama ya Kaini. Hebu sema inakuwa kama sadaka ya Kaini ambayo haina kibali. Kwa hiyo tunapokuja kumwabudu Mungu tuheshimu tendo la ibada ya kumtolea Mungu. Tuheshimu sana, kwa sababu kumtolea Mungu ni manukato. Mungu anapoona tunatoa yanakuwa kama manukato, anasikia harufu nzuri, anasema mwanangu pale, mwanangu Julius ametoa, moyo wake una furaha, yeye na familia yake wamekuja kunitolea kwa sababu wananipenda, wanapenda kunitumikia, kwa sababu kwa kweli vitu vyote nimewapa mimi mwenyewe, lakini katika vile nilivyowapa wameamua kunitolea. Kwa hiyo nafurahia hii sadaka. Anasema ni harufu nzuri, ananusa namna, anasema. Kwa hiyo anauangalia moyo, anaanza kufurahia moyo. Je, harufu ikitoka kwa Mungu akasikia hiyo harufu, kinatokea nini? Baraka za Mungu zinaanza kurudi kwako. Haleluya. Anasema hapa, anasema harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Kwa hiyo tumeona, niongeze kidogo hapa katika Mwanzo 8 mstari wa 20. Mwanzo 8 mstari wa 20. Mwanzo 8 mstari wa 20. 20 na 21. Asema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa Katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Haleluya! Kwa hiyo anasema hapa Bwana akafanya nini? Akasikia. Hii sadaka ingetolewa ovyo ovyo, kusingekuwa na harufu ya kumridhisha Mungu. Bwana akasikia, akasema, ndipo Bwana akasema kwamba sitalani tena nchi. Tuko pamoja? Kwa sababu alisikia dhabihu. Kwa hiyo Nuhu, sadaka zile ambazo alikuwa anatoa Nuhu ilikuwa zinamwakilisha Nuhu mwenyewe. Haleluya! Sio sadaka zile, ilikuwa ni yule mtoaji. Mungu akajisikia vizuri. Kwa hiyo sadaka ni harufu nzuri inayotolewa katika moyo ulio sahihi, ni harufu nzuri yenye kumpendeza Mungu. Kwa hiyo tuangalie sana ambavyo huwa tunakuja kumtolea Mungu katika nyumba ya Mungu. Tusitoe ovyo ovyo, wala tusipeleke sadaka zetu ovyo ovyo. Tuwa pamoja? Haleluya! Tusipeleke mahali pengine badala ya kubarikiwa tunalaaniwa. Nataka nikwambie, ukitoa sadaka kwa mtu ambaye sio sahihi unapokea laana zake. Tuwa pamoja? Kwa hiyo tutoe tukimtolea Mungu, tukijua tunamtolea Mungu kama ibada, tutoe katika hali ya usahihi. Sadaka yetu inakuwa harufu ya manukato mbele za Mungu.
Yes.
Jambo la pili, sadaka. Hali ya moyo wako ulivyo ndiyo inaamua aina ya utoaji. Hali ya moyo wako ndiyo inaamua aina ya utoaji. Moyo wa Kaini ulikuwa wa hovyo. Mungu hakupokea sadaka yake wala kutakabali. Ndio maana katika Mathayo 6:19-24 hatutasoma. Biblia inasema kwamba pale ambapo iko hazina yako ndipo na nini? Na moyo wako utafanya nini? Utakuwa hapo. Je, hazina yako ni Mungu au hazina yako ni vitu? Yesu anazungumza hapa, anasema kwamba ulipo moyo wako ndipo inapo hazina yako. Kwa hiyo Mungu huwa anapenda pale ambapo uko moyo wako ili uweze kumtolea vizuri. Tumesoma pale wakati Daudi alipokuwa anajenga hekalu, alikuwa anaandaa vifaa kwa ajili ya kumjengea Mungu hekalu. Tumeona jinsi moyo wake ulivyokuwa. Ndani yake kwanza kulikuwa na Daudi alikuwa ni mtu anayemwabudu Mungu. Daudi ndiye aliyekuwa anaupendeza moyo wa Mungu. Daudi wakati wote ndiye ametunga hizi zaburi zote hizi, tuna pamoja. Daudi ndiye alikuwa anasoma maneno ya Mungu. Moyo wake kwa Daudi, ibada ilikuwa ni sehemu kubwa sana. Ungemwona Daudi alikuwa anaimba, anamsifu Mungu, alikuwa anamwabudu Mungu na kufurahia. Lakini alitaka kazi ya Mungu, yale ambayo yako mbele yake ayafanye kwa moyo wote, kwa nguvu zake, kwa akili zake, kwa uwezo wake, kwa nguvu zote. Ilikuwa ndio hamu ya Daudi. Katika huu mlango tunaona jinsi sasa anasema nimeandaa vitu kwa ajili ya kumjengea Mungu pesa, hekalu. Mstari wa pili anasema basi kwa uweza wangu wote nimemwekea Mungu akiba nyumba ya Mungu wangu. Anasema kwa nini? Kwa nguvu ndogo. Anasema kwa nini? Mstari wa pili, angalia pamoja, twende pale katika Nyakati 29 ule mstari wa pili, twende pamoja, nakaribia kumaliza. Anasema kwa uweza, anasema kwamba, anasema basi kwa uwezo wangu wote, sio nusu nusu. Anasema kwamba nimewekea akiba nyumba ya Mungu. Sasa vitu alivyotoa aliwekea nini? Alitoa vitu vya thamani. Anasema dhahabu katika vitu vya dhahabu, fedha kwa vitu vya fedha, shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vitu vya shohamu na vya kujazia, vitu vya njumu na vitu vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani ya kila namna, na mali tele. Nami tena Nimeweka, mstari wa 3, nami tena kwa kuwa nimewekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu. Aliiwekea. Kwa hiyo shauku maana yake nini? Desire, hamu. Ilikuwa anasema nimewekea nyumba ya Mungu hamu na shauku. Kama ungemwangalia Daudi, hakuna kitu kingine alichokuwa nayo ndani ya moyo, alikuwa na shauku ya kumpendeza Mungu. Anasema kwamba nimemwekea Mungu shauku yangu. Anaendelea anasema kwamba nami ninayo hazina yangu mwenyewe. Kwa hiyo akachukua katika hazina yake talanta ngapi za dhahabu? Anasema natoa kwa ajili ya nyumba ya Bwana talanta 3,000 za dhahabu. Ni kitu kikubwa ambacho kama tungechukua katika vipimo vya sasa ilikuwa ni dhahabu nyingi. Kwa hiyo yeye mwenyewe kama kiongozi, haleluya, yeye mwenyewe ndiye alitangulia kumtolea Mungu. Akaamua yeye, anasema kwamba mimi katika vile ambavyo Mungu amenibariki nitamtolea Mungu. Vitu vya dhahabu tumeona ameorodhesha pale. Baada ya kusema hayo akasema nini sasa? Baada ya kusema hayo, ule mstari wa 5 mwishoni anasema, akauliza swali, ni nani basi ajitoae kwa moyo ili ajiweke wakfu kwa Bwana? Kwa hiyo tunapomtolea Mungu tunajiweka wakfu. Kwa pamoja. Kuweka wakfu maana yake nini? Tunatengwa kwa ajili ya Bwana. Usitenganishe sadaka yako na maisha yako ya kiroho. Sadaka yako unapomtolea Mungu ni sehemu kubwa inaungamanika kabisa na maisha yako yote ya kiroho. Ndio maana hapa Daudi sasa anauliza, anasema ni nani anauliza wale watu kwamba ni nani sasa anataka kujitoa? Hakumlazimisha. Yule ambaye moyo wake ni baridi akamwacha, haleluya. Lakini yule moyo wake ambao umependa kujitoa anawatangazia, anasema sasa ni nani ambaye yuko tayari kujitoa kwa ajili ya Bwana? Tunasoma pale mbele tunaona kwamba watu maelfu hapa, anasema ndipo mstari ule wa 6 anasema ndipo wakuu wa mbari za mababu na wakuu wa kabila za Israeli na maakida wa maelfu na wa mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao. Nasikia? Anasema wakafanya nini? Wakajitoa kwa hiari yao. Mstari wa 7, nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu. Haleluya. Anataja madhabahu waliotoa. Kwa hiyo nyumba ya Mungu inajengwa. Katika nyumba ya Mungu tumeitwa katika utumishi. Anasema wakajitoa kwa hiari yao. Mimi napenda watu ambao wanamtolea Mungu kwa hiari, lakini kwa sababu kuna kitu fulani ambayo Mungu amefanya nini? Amefanya mambo makubwa katika maisha yao. Mtu ambaye moyo wake hauko sawa, moyo wake hauko sawa, anaishi katika hali ya dhambi ovyo ovyo, hata matoleo yake haiwezekaniki, haiwezekaniki kabisa. Lakini hapa anasema kwa hiari yao hao watu, kwa sababu wanamfurahia Mungu wao, kwa hiari yao wakamtolea Mungu. Ule mstari mwingine anasema kwamba, mstari wa 8 anasema na wale, ule wa 8, na wale walioonekana kuwa na vito vya thamani. Anasema hapa ni kundi la kwanza, lakini pana kundi la pili, wale walioonekana na vito vya thamani. Biblia inasema kwamba hawa watu wakatoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Mungu. Mstari wa 9 anasema ndipo hao kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu ya ukamilifu wa mioyo yao. Unaona moyo wao? Kwa sababu ya ukamilifu wa moyo yao, kwa hiari yao wenyewe wakamtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kubwa. Ukiona unatoa alafu una huzuni, jiulize tu pamoja. Utoaji siku zote unaandamana na furaha, kwa sababu unaenda kumwabudu Bwana. Haleluya! Nisikize vizuri.
Ukiona unatoa umehuzunika, unatoa una malalamiko, aheri acha sadaka yako. Ngoja kwanza moyo wako uwe sawa sawa. Ngoja kwanza moyo wako uwe na furaha. Ukiona unatoa lakini kuna mambo mengine hayako sawa sawa, iache sadaka yako. Haleluya. Biblia inasema kwamba watu hao walipotoa, umesikia wanavyosema, wakafurahi. Na Daudi mwenyewe akafanya nini? Akafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe. Tunataka tuondoe mafundisho ambayo yapo yanatembea, inakuwa kama utoaji ni kodi. Mungu hahitaji kodi yoyote, na kwa sababu hadaiwi na mtu yeyote. Haleluya. Mungu hajawahi kudaiwa, sio mdeni wetu. Tunapomtolea Mungu tunatoa vile alivyotukabidhi, lakini tunaonyesha mioyo yetu kwanza kwamba tunampenda. Haleluya. Kwamba mioyo yetu iko pamoja naye. Kwa hiyo tunaamua kwamba sasa, kwa sababu nakupenda, sina kitu, lakini nataka kutolea moyo wangu kwanza, lakini sasa nakutolea hata haya ambayo umenibariki. Kwa hiyo napenda kutoa, natoa kwa furaha. Mungu hajawahi mdai kodi mtu. Haleluya. Wala hahitaji michango ya harusi, vitu vyovyote hivyo. Hahitaji vitu vya namna hiyo. Anataka kwanza moyo. Anataka moyo wako kwanza. Moyo ulio sahihi, moyo wenye upendo, moyo ulionyenyekea, moyo uliovunjika, moyo wenye kutetemeka mbele za uso wa Mungu. Kwa hiyo yale ulionayo, yale ambayo Mungu anakubariki, unasema sasa sijui, Mungu nakupenda, na haya Bwana ulionibariki napenda kukutolea. Haleluya. Haleluya. Ukianza kutoa kwa sheria, ukianza kutoa kwa sheria, sheria sina kiwango, tuna pamoja? Sio? Kiwango kinafika mahali fulani, tuna pamoja? Nimetoa hapa, ndio sheria inaniambia huwezi kuzidi juu ya hapo, tuna pamoja? Lakini ukitoa kwa furaha, haleluya, kumbe hata utoaji wako ni mkubwa, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu amefanya ndani yako. Hutoe ili mchungaji akuone au wazee wako wakuone. Hutoe kwa sababu ili usifiwe kwamba wewe ni mtoaji, ila unatoa kama unamwabudu Mungu, na unatoa kwa furaha na kwa hiari ya moyo. Hebu sema kwa hiari ya moyo. Hiari ya nini? Ya moyo. Sasa utajipima mwenyewe. Tumesoma hapa kwamba Habili akamtolea Mungu dhabihu zilizo nini? Bora. Je, Mungu wako anapenda matakataka? Je, Mungu anataka vitu vya ovyo ovyo? Anataka kwanza moyo wako ulio sahihi, ndipo mtolee Mungu kwa furaha. Haleluya. Haleluya. Kipengele cha mwisho, utoaji unafungua. Ngoja nimalize pale pale kwanza. Baada ya kutoa, Daudi akamhimidi Bwana, mstari wa 10, mbele ya mkutano wote, naye akasema, uhimidiwe ee Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. Kwa hiyo baada ya kutoa akasema maneno ya ibada ya kumsifu Mungu, anasema Mungu uhimidiwe. Anasema ee Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako na ufalme ni wako. Umeona hapa? Anasema tumetoa kidogo mno kwa sababu utajiri wote ni wako. Anasema ee Bwana, umetukuzwa, u mkuu ya juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Kwa hiyo kwa mkono wa Mungu kuna uweza wa kutuwezesha sisi sote.
Mstari wa 17, nami najua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu moyo, nao wapendezwa na unyofu. Nami katika unyofu wa moyo wangu nimeyatoa haya yote kwa hiari yangu ya mwenyewe, nami nimeona kwa furaha watu wako waliopo hapa wakikutolea kwa hiari yao. Anasema wakitolea kwa nini? Ukitoa kwa sheria utatoa the minimum. Toa pamoja. Unanielewa? Utatoa kile anasema mbona nimetoa imetosha. Lakini Mungu usimfungie kwa sheria. Toa kwa hiari, kwa yale ambayo kuna bubujiko ndani ya moyo wako. Yeye anayekujaza Roho Mtakatifu, yeye anayekuponya magonjwa, yeye ambaye anayekusamehe dhambi, yeye ambaye atakupa uzima wa milele, yeye anayesikia maombi unapoomba, yeye anayekubariki na watoto wako, yeye anayebariki nyumba yako, yeye peke yake. Unapotoa utambue hayo, anamtolea Mungu kwa hiari na upenda. Haleluya. Kwa hiyo basi, kwa njia ya utoaji Mungu huwa anafungua. Mungu, utoaji unafungua, una unlock. Yaani ni funguo. Kwa njia ya utoaji tunafungua, inafungua mafanikio yako ya kiroho na kimwili. Mtoaji, hata hali ya kiroho inaongezeka. Kwa hiyo vitu vilivyofungwa vitaanza kufunguka. Inawezekana ulikuwa hujui hii. Na tunaposema kutoa, hatuzungumzi kwamba utoe zaidi ya uwezo wako. Hapa tunatofautiana katika kipato. Lakini uwe mwaminifu katika kile Mungu anachokubariki. Ukibarikiwa sana, kwa mfano mimi na mshahara wa milioni 4 labda, nikitoa labda 400,000, si kana kwamba ndio nimetoa zaidi, ingawa katika namba zinaonekana zimefanya nini? Nyingi. Kuna mwingine kipato chake ni 100,000. Kwa hiyo akitoa labda shilingi 10,000 ni nyingi tu pamoja, amemtoa Bwana kwa moyo. Kwa hiyo hapa haionyeshi tunatofautiana katika kipato, lakini katika kile ambacho Mungu anakubariki, mtolee Mungu katika kile kipato kwa uaminifu na katika hali ya kumwabudu na katika hali ya kumpenda. Haleluya. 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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo asubuhi ya leo kipengele hiki nitakuja kuzungumza tena wakati mwingine, kina maelezo marefu. Lakini nataka kusema kwamba kutoa kunafungua baraka. Kutoa kunafungua milango ya mbinguni iliyofungwa. Lakini tumeona kumtolea Mungu inaanza na moyo uliotengenezeka. Kwa hiyo sasa hatuhitaji watu ambao wanatoa hapo wanasema silaumu makanisa mengine yanafanyeje, tuwa pamoja. Ni utaratibu wao, lakini watu huwa wanapenda hapa waonyeshe, waliokuja na mafungu ya 10 waje mtolee Mungu hapa. Wanapanga mistari hapa. Kwa hiyo wanasema haya, nyosha mikono, alafu wanaombewa, alafu wale watu wanajisikia baraka kama wamepokea. Tuwa pamoja. Ni utaratibu labda unafaa kwa watu wengine, lakini mimi nakufundisha uanze kwanza umtolee Mungu moyoni mwako, ujitoe kwa hiari kwa Bwana. Haleluya. Naamini katika yale mapato, kwa yale ambayo Mungu amefanya ndani yako, utatoa si katika uchoyo. Toa pamoja, utamtolea Mungu kwa moyo wa thabiti kwamba naenda kumheshimu Mungu wangu kumtolea. Haleluya. Ninaamini utoaji kama huu ambao haujafungwa na sheria kubwa, utakapoanza kutoa, utakapoanza kutoa, utakapoanza kutoa, Mungu ataendelea kukufungua na kufungua na kufungua katika maeneo mbalimbali. Haleluya. Haleluya. Naomba usimame pale ulipo. Nitamwomba Elisha uje uombe kwa ajili ya